Fellow Kenyans, hamjambo, habari ya leo. May the Lord's peace be with you all. Na ni jukumu letu to keep you posted, to keep you abreast with any new development information, kwa sababu hili jambo latuhusu sisi sote. Leo limetokea kwa mtoto mwenzetu, kesho likatokea kwa mtoto wetu, na ni jukumu letu kuwaeleza, kwa sababu hili jambo limeenea Kenya nzima na watu wengi wamelisusia na kulikashifu. For the keyboard warriors representing the other faction, continue burying your head in the sand. Endeleeni kutukana, chukua simu yako wewe, tukana tukana hapo, alafu uende ukalale. Umeona, sisi tutapigania haki na hatutachoka. Leo nilikuwa nataka niongelee kuhusu the Coast General Hospital na vijimambo mambo kidogo, na kuna jambo jingine muhimu, kuna habari muhimu nitawapa, lakini baadaye. Sasa basi, the purported or the alleged big boys, eh? The alleged big boys have since dwindled, have since diminished in size. Eh? Walikuwa wanafikiri kwamba they are very big, untouchable, that they own Mombasa. Eh? Right now they are frankly making calls, desperately pleading for help, eh? From everywhere, from every corner, eh? Wanaomba msaada. They've even offered Bruce a job at the county, eh? In a bid kumnyamazisha kwamba haya mambo yaishi, eh? And we all know that this is mere charade. Eh? Mr. Man, if you are serious, relinquish your seat, have Bruce occupied. Tunajua kwamba mnaogopa, mnaogopa kwa sababu mnajua, na tungependa kusema kwamba vijana, never be susceptible to politicians, sinister plans or works, eh? Kwa sababu at the end of the day the long arm of the law will catch up with you. Unaambiwa better safe than sorry. Wacha niwakumbushe kitu kidogo kabla sijaongea kuhusu Coast General Hospital. The real big boys, eh? Abu Joho, Hassan Joho, if mnakumbuka, walikuwa wanatukanwa na jamaa mmoja kutoka Ulaya. Huyo jamaa alikuwa akiwatukana hawabakishi, eh? Lakini what did they do? Eh? Jamaa alipofika walishtaki, the guy was apprehended and was charged in a court of law. Hivi majuzi kuna dada mwingine, dada yetu pia alimtukana Hassan Joho. Hassan Joho alifanyaje? Eh? Alifuata sheria akamshtaki, eh? The lady was apprehended na yeye pia akakuwa charged. Nafikiri alitolewa na bail ama bond meta, sijui, simfuatilizie huyo mama, kwa sababu nakumbuka kuna wakati mmoja alinitukana mimi hata simjui, nikatumiwa video akasema kwamba I'm a drug dealer, I deal in wash wash, sijui I have black money, umeona. Lakini mimi nilivyosikia ile video, mimi nilimwombea Mungu tu amsamehe, kwa sababu she knows not what she's talking about. No. Now to the DCI, twashukuru kwa kazi yenu nzuri mnaofanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awafungulie muweze kuwashika wale wakora wengine ambao wanajificha, ambao wanakimbia. Umeona? Na twapenda zile mbio zenu za kutafuta haki. We are really impressed as Kenyans, na tungependa after this then we pay a visit, we pay the Coast General Hospital a visit. We need to have the doctors who are on duty on that fateful night interrogated. Eh? They have to be questioned. Why? Eh? Why kijana Bruce alifika pale hospitali? He was really in bad shape, eh? Protruding rectum, Oozing blood, eh? With anal cuts, eh? And they refused to attend to him. We all know that doctors have taken an oath. Eh? Doctors have taken an oath to serve, eh? Eh? To treat patients. They know their roles, eh? Wa diagnose, wa prescribe, wa treat, eh? Na oath yao, if I can quote, ilikuwa inasema, "By all that I hold highest, I promise my patients, patience, yeah, patience, competence, integrity, candor, personal commitment to their best interest and absolute, absolute compassion." But this wasn't shown by the doctors, by the responsible doctors who were on duty on that fateful night. Huh? We understand that walikuwa wanafanya hivi kwa sababu wanajua kwamba for any rape or assault case to be admissible in the court of law, then there has to be a report from a government hospital. Umeona? So hii ndio kitu walikuwa wana avoid kutoa. They wanted the case to be thwarted away by the courts. They wanted the case to hold no water. Walikuwa wanataka Bruce adhulumike. I mean, where is humanity? Eh? Where is humanity? So hawa madaktari, ma DCI, Waziri Kindiki, eh? Kama wakichunguzwa wakipatikana wana makosa, I think they have an organization by the name KPDMU or something, I'm not really sure. Eh? They should be stripped of their licenses. Eh? They should be barred from practicing kwa sababu these are quack doctors. Eh? Quack doctors hao wanajiingiza katika mambo ya siasa. Eh? Mgonjwa anapokuja kwako hufai kuangalia eti nini nini, wewe unafaa umtibu. Eh? Ni haki yao. Eh? Ni haki yao. So nawaomba ndugu zangu, nikimalizia, muombeni Bruce Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe swiha, ampe nguvu, kwa sababu he is tormented. Muone juzi I was talking to him and he was crying, he even moved me to tears, eh? Mimi baba mzima na madevu yangu, lakini nikaanza kulia kwa ile Bruce vile alivyokuwa analia, eh? So tuomba Mungu mumkumbuke Bruce katika maombi, eh? Na sisi Bruce tuko na wewe. We understand that wenye kuongea haki kila siku watajaribu. I'm told eti wanaweza chukua eti they can even hire a hitman. Boss, sisi hatuogopi kufa bana, sisi tutatembea na kifo, eh? Sako kwa bako, na so are you by the way, eh? Watu wote wanatembea na mauti, umeona? Itakapofika itafika, mshaelewa, hatuogopi. And in any way, in any case, huh? In any case, who's going to leave this world alive? Hmm? Who will leave this world alive? Haya jamani, yangu ni hayo, na kuna habari muhimu nitawapa baadaye. Kwaherini, tuwapenda sana na msisahau kumwombea Bruce. Ma DCI twahongereni, eh? Twawapenda sana na kazi tunaitenda, na bado sina la ziada.